Welcome, ladies and gentlemen. Thank you so much for your great support always. I'm so grateful for your continued support to this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. Nakwambia mambo yamechemuka Bungoma County. TIM Wanyonyi, the Member of Parliament of Westlands, Nairobi County, has declared that yeye race yake na Nairobi kukuwa governor amewachana nayo. Sasa anataka kuwa governor wa Bungoma County.
I have been a member of parliament for 3 consecutive terms in Nairobi. Before that, I was a councillor. Kwa hivyo, I have been tested and inajulikana ya kwamba I can perform. And I'm not saying or undermining anybody. And I'm not even underestimating my opponents. I'm offering myself knowing very well that there is task ahead and we shall fight it out with everybody who is in the race. And the end of the day, the people of Bungoma, nyinyi ndio mtaamua.
Correct.
Mtasema gavana wenu ni nani na huyo ndiye ataongoza wakati ule, si ndio?
Yeah.
Na hiyo ndio mimi nasema ya kwamba niko hapa, I offered myself and now I've been accepted by all these people and I know Bungoma has accepted me. Mimi nimekuja kama TIM Wanyonyi, please don't profile me. Msianze kuniweka kwa other packages that are not there. Sawa sawa?
Yes.
I belong to ODM, but I am not saying I'm ODM. I've come here as a candidate seeking to run for the governor of Bungoma. Hii nyingine tutadefine baadaye.
Yes.
Si ndio?
Yes.
We shall define. We might end up all together.
Yes.
And that is what I'm praying for. I want also to say that Bungoma is a very strategic county. The third largest in Kenya. The potential in this county is huge and we need to tap it. We need to look at how we can carry along our young people.
Yes.
All the interest in Bungoma. I know there are many communities that are operating from here. We have business groups, we have religious groups, we have our other communities that are also working together. Na nikiingia pia mashinani tutapata watu wengine ambao watanisupport. Si ndio?
Yes.
Na tutatembea pamoja and I'm sure hii safari tutaimaliza vizuri. Kwa hivyo sasa saa hii mimi nitakuwa here more in Bungoma than I'll be Nairobi.
Thank you.
Because I want now to find my footing here.
Remember, TIM Wanyonyi ni brother ya Moses Masika Wetangula. Wanatoka nyumba moja. Wetangula ndio mkubwa, alafu TIM Wanyonyi anafuata. Now, what are the complications of a TIM Wanyonyi joining the politics of Bungoma? Number one, remember we are having a Didmus Barasa, the member of parliament of Kimilili, who declared that he is also going for the gubernatorial seat of Bungoma County. And remember, Didmus Barasa, he was having an idea of going to Ford Kenya Party and to leave the UDA party. He was elected with the UDA party, the current position is serving as a member of parliament of Kimilili. Now, TIM Wanyonyi, to come in this race is going to complicate the politics of Didmus Barasa. TIM Wanyonyi is going to join the Ford Kenya immediately. And remember, the majority politics of Bungoma, it is Wetangula who is controlling. And that is why you will see the Bungoma governor has been elected with Ford Kenya. And he is finishing his term, Kenneth Lusaka. Number two, we are having the senator elected with Ford Kenya. We are having several members of parliament elected with Ford Kenya. So Wetangula is controlling the politics there. So what I'm seeing is that Wetangula might give his brother an upper hand to be given the Ford Kenya ticket. At the moment, Ford Kenya ticket will be given to TIM Wanyonyi. He is likely to carry the day in Bungoma, which will Create some crisis in between Wetangula and Didmus Barasa and some individuals who are seeing like Wetangula wants to control everything in Bungoma. Ladies and gentlemen, before we continue, as you always do, ensure you like the video. And like the video, you automatically support the work that I'm doing in this channel, because sometimes you watch and you forget liking the video. So this is just a reminder. As you watch, please consider liking the video. Thank you so much for that like.
Nilikuwa nimesikia juzi ati watu ya Tongaren wale ambao wamekuwa marafiki zangu kwa hii miaka yote, nilikuwa nimeambiwa ati mumehama. Ati mumehama. Nilifika hapa ili nipate hakikisho kutoka kwenu. Kama bado muko nyuma yangu, kuanzia siku ya leo mimi na engage gear 4 ya kutaka kuwa gavana ya Bungoma. Mimi ni engage gear 4. Nisongeshe mbele. Basi mimi naingiza gear 4. Wale ambao walikuwa na matatizo na mimi nikitafuta hii kiti ya governor, nilikuwa nimeengage gear 3. Wale ambao walikuwa na matatizo na mimi, sasa wananchi wa Ndaru, wananchi wa Tongaren wameniekelea mkono kuanzia siku ya leo naingiza gear 4. Wakitaka wameze wembe, wameze wembe. Ama namna gani? Sasa unajua kuna watu wananitisha ati kwa sababu ati hii Tongaren ati kuna watu fulani sijui watatu ama wanne, ati hao ndio wenye kuamua nyinyi kura mnapiga wapi. Sasa walikuwa wamenitisha, wananiambia ati hawajaamua kama ni mimi. Ati kwa vile hawajaamua kama ni mimi, ati nitafute kazi nyingine ya kufanya. Wenye kuamua ni wao ama ni nyinyi? Nyinyi ndio mwenye kuamua. Iko mtu hapa anabebewa akili na mtu yote? Iko mtu hapa chenye watoto wake wanakula, iko mwingine ndio mkumwambia watakula namna hivi? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Nani anakuwa gavana ya Bungoma? Akuwe mfupi, akuwe mrefu. Si nyinyi ndio mmeamua? Na mnaamua huyu gavana 27 ya Bungoma ni nani? Mmeamua ni mimi? Nione kama mmeamua ni mimi. Mimi nawatolea kofia nyinyi watu wazuri sana. Siasa iko na mabroka wengi. We have a lot of brokers in the politics of our country. We have a lot of brokers in our local politics, even here in Bungoma. Mwanaume anakuja tu kwako asubuhi, mwanaume mzima anakuambia anataka umnunulie gari ndio akuunge mkono. Mwanaume anakuja anakuambia, anakutisha, anakuambia kwa eneo yangu hii isipokuwa mimi nikisema ausonge mbele, hauwezi ukasonga mbele. Mwanaume ananihangaisha, mimi nikasema hapana. Kama ingekuwa ni nguvu yangu, ningekuwa na wasiwasi. Kama ingekuwa ni nguvu yangu mimi mwenyewe, ningetishika. Lakini nguvu sio yangu, nguvu ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Nyinyi mnanipatia ruhusa kwamba wale ambao wanasimama mbele yangu nisikuwe gavana ya Bungoma nipite juu yao? Mnanipatia ruhusa? Wale ambao hawataki mimi nisonge mbele niokoe hii Bungoma, wale wa kusimama mbele na kuweka road
I want us to look some possibilities about Tim Wanyonyi's Bungoma choice. Why not Nairobi? Number one, the candidature of Babu Owino as the governor of Nairobi County. That is number one. Tim Wanyonyi anaogopa Babu Owino. At the moment, Babu Owino na Tim Wanyonyi wanaenda ku face each other at the nomination of the ODM party. Babu Owino is likely to carry the day, despite of Tim Wanyonyi being loyal, true loyal to Raila Amolo Odinga. Babu will carry the day. And again, another thing is that the possibility number two, he depended on Raila, just like in 2022, where he was told, you must pave way for what Raila and Uhuru has agreed on. Go back to the Westland. And he went back. Because remember, Tim Wanyonyi had already declared that he was going for the gubernatorial seat of Nairobi County. But as we speak, Sakaja is like has tied enough to Raila. And for there's a possibility of the unity in between the UDA and the ODM in Nairobi.
And they are likely to support Sakaja for another term, which I don't know if Sakaja will be the first governor to go for second term, because since 2013, kukuwa na county ya Nairobi, hatujawahi kuwa na governor ameenda two terms. Tumekuwa na Kidero one term, tumekuwa na Sonko akakuwa impeached one term. Ndio hiyo Sakaja. I don't know if kama anaenda kutoboa two terms. Another possibility that I've said also is that ODM plus UDA merger that will see most of them out of race, especially in Nairobi County. So those are the scenarios. So TIM Wanyonyi to come out, to leave the Nairobi politics, there is something behind the scene that is being played in the Bungoma, where he's going to. And mark this, with the support of his brother Wetangula as a party leader of Ford Kenya, because I know TIM Wanyonyi is going to exit ODM party. He's going to join the party of his brother, Ford Kenya party. Are you getting that? On the same note, we are being told that Wetangula anataka kuenda senator wa Bungoma. Hii position, yani akuwe tu na position in case William Ruto ameshindwa, ako na ka position. Remember Wetangula, before akuwe speaker of National Assembly, Wetangula 2022 general election, he was elected senator of Bungoma. He resigned at that time, ndiye akachaguliwa speaker, because speaker, you must not be a member of parliament. Ikabidi tufanye by election. So Wafula Wakoli ndio the senator, if I'm not wrong. Huyu jamaa anaongea pia Kiswahili, huyu ndio senator wa Bungoma. So the politics of Bungoma is going to be so complicated. As you're being told, some individuals are feeling like Wetangula wants to control everything. And so they are feeling pain. The question is, is Didmus Barasa going to accept? Because most of the time you've seen Didmus Barasa campaigning. And of course, you know very well, we had some details that Wetangula wanted to be the governor, but still he wants to push William Ruto's government because he's thinking like he is likely to be the Speaker of the National Assembly again. So the politics of Bungoma is on fire, I'm telling you. Na mambo yanazidi kuchemuka. The presence of TIM Wanyonyi in the politics of Bungoma. Now, what is the possibility of the politics of Nairobi? Remember, Gachagua is having his candidate, the Embakasi member of parliament, sijui anaitwa Gakuya ama nani. On the same note, they are having a plan B of having Babu Owino on board. Are we going to have Babu Owino as the gubernatorial seat candidate, deputized by Gakuya, or Gakuya and Babu Owino as the deputy? Those are the scenarios. Or are we having Babu Owino going for the seat of Embakasi? Still, because he's being told the politics of Nairobi gubernatorial seat is tricky. You are going to be elected, yes, but some reasons here and there, your politics vision might be complicated. So there are several scenarios that are going to be employed before 2027. So Kenyans, what do you think? Is it a good idea for TIM Wanyonyi to leave Westland in Nairobi County gubernatorial seat to go for Bungoma? And what are the percentage of TIM Wanyonyi getting? Because remember, his brother is controlling the politics of Bungoma with his party Ford Kenya. Is he going to be given an upper hand towards the Ford Kenya party ticket? You can drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Bye-bye till we meet in another video.